Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndugu zangu, siku kama ya leo, mimi mwenzenu toka asubuhi huwa nasikia sauti ya mtangulizi wangu Dr. John Pombe Magufuli ananiambia kuhusu miradi hii, kuhusu Dodoma kuwa makao makuu, kuhusu mambo mengi. Na leo hii tumesimama hapa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Lakini kazi hii, Waswahili wanasema ukiona vinaelea vimefanyaje? Kwa bahati nzuri muundaji wa swala hili aliyetekeleza maono ya baba wa taifa kuhamia Dodoma, akataka kuipanga Dodoma, kwa bahati Mungu amemchukua mapema. Lakini aliniachia urithi mzito, nami niliahidi mawazo yote aliyoyaanzisha na kwenda kuyatekeleza kikamilifu. Leo hii ni moja kati ya mawazo aliyoyaanzisha, nami niwaahidi, na kwa kuungwa mkono vyema na African Development Bank na wengine, tunakwenda kukamilisha mradi huu kama alivyotaka ufanye. Ndugu zangu, kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, tunafurahi kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hii yenye umuhimu mkubwa kwa Tanzania, sio tu kwa Dodoma lakini kwa Tanzania. Mategemeo yetu ni kwamba mikoa ya jirani kama ilivyotajwa hapa, Singida, Manyara, Morogoro na Iringa, lakini pia kanda hizi za Afrika ambazo tuko karibu nazo na majirani zetu, tunakwenda kuunganishwa nao wote kupitia barabara hii. Na kwa maana hiyo, kama mnavyokumbuka, hivi karibuni tulisaini na kukubali ile protocol ya Afrika ya biashara huria, African Free Trade Protocol. Tulikubaliana, Tanzania tumekubali na tumeisaini. Barabara hii, miundombinu hii inakwenda kuturahisishia kufanya biashara na Afrika. Nchi zingine za Afrika kuja Tanzania, nasi kutoka kwenda maeneo ya Afrika. Ndugu wananchi, mradi huu utakapokamilika utakuwa ni kichocheo muhimu cha kukuza uzalishaji na usafirishaji, kwa sababu uzalishaji unakuwa kwenye soko. Barabara hii inakwenda kutupeleka kwenye masoko ya mazao yetu ya kilimo, lakini pia bidhaa za viwandani. Barabara hii inakwenda kutufungulia masoko ili Tanzania tuweze kuzalisha zaidi na tujenge uchumi zaidi na zaidi. Ni matarajio yangu kwamba wizara husika kupitia TANROADS, mkandarasi pamoja na wasimamizi wote consultants, mtafanya kila jitihada kuhakikisha kuwa ujenzi huu unakamilika kama ilivyokusudiwa ili kutoa fursa zaidi katika kujiletea maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini na taifa kwa ujumla. Tunajua mradi huu utatoa fursa kadhaa kama ilivyosemwa hapa kwa wananchi, ili hatimaye waweze kujiongezea kipato na kuchangia ukuaji wa jiji la Dodoma, lakini ukuaji wa uchumi wa nchi kwa ujumla wake. Ndugu zangu, ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje katika jiji la Dodoma ni moja kati ya miradi mingi ya barabara ambayo inatekelezwa na serikali yetu kwa mkopo nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Miradi mingine kama alivyoitaja kakaangu Dr. Akin, lakini pia waziri aligusagusa, kuna barabara nyingi ambazo benki hii imetusapoti na iko katika utekelezwaji, mengine imekamilika, mengine inaendelea kutekelezwa hapa Tanzania. Nadhani kwa sababu nataka kuwashukuru nanyi mniunge katika kuwashukuru, niitaje tena miradi yenyewe. Kuna barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu kilomita 260 ambao ujenzi unaendelea.
Miradi mingine iliyokamilika, hii sasa imekamilika, ni Tabora pale Usesula Koga mpaka Mpanda kilomita 342, upanuzi wa Sakina Tengeru kilomita 14, kuwa njia nne za ujenzi wa njia na ujenzi wa njia ya mchepuo kusini mwa jiji la Arusha la kilomita 42.4. Lakini kuna barabara ya Mbinga Mbamba Bay kilomita 66, Singida Babati Minjingu kilomita 223.5, Arusha na Manga kilomita 105, Iringa Dodoma kilomita 260 na Mtumbo Tunduru. Kienda leo na Mtumbo unakwenda Tunduru unateleza, ukiacha zile kona nyingi nyingi, ndiyo maumbile yetu, lakini barabara nzuri sana, kilomita 190. Mayamaya Bonga kilomita 188 na Tunduru Mangaka Mtambaswala kilomita 202.5, pamoja na miradi hii ambayo sasa hivi inaendelea. So on behalf of the government and the people of the United Republic of Tanzania, we thank and salute yourself, Mr. President, and the bank for the strategic support given to our country. Thank you so much. Ndugu zangu, benki kufadhili zaidi ya miradi 11 ya sekta moja, yote sekta ya ujenzi na uchukuzi, au miradi yote ya barabara ni zaidi ya kilomita 1914. Hii inadhihirisha kuwa kweli Benki ya Maendeleo ya Afrika ni benki ya Waafrika, ni benki ya maendeleo ya Afrika, lakini kwa maendeleo ya Waafrika. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini niseme jengine kwamba thamani ya miradi hiyo ambayo imefanywa inayokwenda kwa trilioni za Kitanzania 2.458 ni sawa na asilimia 66 ya bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2021/22. Kwa msingi huo, why shouldn't we Tanzanians be gratified by the bank's effort? We say once again, thank you so much. Ndugu wananchi, pamoja na kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, ipo miradi mingine mingi ya ujenzi na ukarabati wa barabara inayotekelezwa na serikali kwa kushirikiana na washirika wengine mbalimbali. Kwa mfano Benki ya Dunia, lakini pia washirika wengine kama JICA, Exim Bank ya Korea, lakini pia Abu Dhabi Fund, Kuwait Fund, EDF na OPEC, wote wanatusaidia katika miradi mbalimbali ya miundombinu. Kwa hiyo letu Tanzania ni kuzidisha mashirikiano na wenzetu mashirika mbalimbali nje ili tuendelee kujenga Tanzania kama waasisi wetu na waliotutangulia walivyotaka kuona au walivyotamani kuona Tanzania inaendelea. Ndugu zangu wananchi, ujenzi na ukarabati wa barabara na hasa barabara za lami unagharimu fedha nyingi nyingi sana. Kilomita moja inategemea aina ya ardhi, lakini na eneo kama ni mabonde au milima. Lakini kilomita moja ya barabara ni kutoka bilioni 1.2 hadi bilioni 1.5. Kilomita hiyo moja. Wakati ukichukua hizo bilioni 1 point ukipeleka kujenga hospitali ya wilaya, ni ile hospitali kubwa tu linajengwa hapo, lakini barabarani ni kilomita 1. Kwa hiyo miradi hii inachukua fedha nyingi sana. Kwa makilomita haya yanayojengwa na kazi inayoendelea Tanzania ya kujenga barabara, mjue kwamba serikali yenu inatumia fedha nyingi sana. Tunakopa kujenga barabara, kuiunganisha nchi, mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, lakini nchi yetu na nchi jirani, ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Niwaombe sana kutunza miundombinu ya barabara. Kuna mambo mengi huko ya hovyo yanafanyika, kutoa alama za barabarani, kubomoa, kufungulia madizel na kuharibu, kutoboa barabara na mambo mengi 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 mengine yanafanyika ili kuharibu barabara zetu. Niwaombe sana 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 wananchi, tutunze kilicho chetu.
Tutunze barabara ili zikae miaka mingi. Kama nilivyosema, kujenga barabara ni fedha nyingi. Kwa hiyo na kutunza barabara mnapozitoboa ni fedha nyingi vile vile, fedha ambayo ingeweza kuingia kwenye mambo mengine ya maendeleo. Kwa hiyo niombe sana tutunze barabara zetu. Lakini niseme mbali na misaada tunayopata, serikali